Tumewaita hapa ili tuwape taarifa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi zaidi ya milioni 520 za mfuko wa bima ya afya, National Health Insurance, ambao umefanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu wanaofanya kazi kwenye baadhi ya taasisi za afya kwa maana ya hospitali, vituo vya afya pamoja na maduka ya kuuzia dawa. Sasa ubadhirifu huo kwangu mimi, sote tumekubaliana kwamba haukubaliki, na kwa maelekezo ambayo nayatoa baada ya kuwa tumebaini hivyo, vyombo vya usalama kwa maana ya polisi, TAKUKURU na wengine wachukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba fedha hizo zinarejeshwa. Lakini pili, wote waliohusika na ubadhirifu huo wa hizo fedha shilingi milioni 520 zinarejeshwa kwa ajili ya kwenda kwenye mfuko wa bima ya afya. Vinginevyo kama tusipofanya hivyo, huu mfuko utakufa, wakati mfuko ambao tunautegemea kwa ajili ya afya za wananchi.
Utaona kwenye hospitali wanashirikiana watumishi. Ukienda pale KCMC, watumishi wanatumia mfumo, wanacheza pamoja kwa kushirikiana na maduka ya dawa, wakishirikiana na maduka na baadhi ya maduka ya dawa wanaandika, wanaingiza kwenye mfumo, inaonekana kwamba mgonjwa ametibiwa KCMC, ametumia kadi KCMC, lakini hajatumia, anaenda anachukua dawa kwenye duka la dawa. Manesi na madaktari wengine wasio waaminifu wanachukua, alafu zinatumika kwa namna isiyowezekana. Ukiangalia kwa KCMC peke yake zimepatikana hasara ya milioni 248. Ukija kuna maduka ya watu binafsi ambayo kuna duka lingine milioni 58, kuna duka milioni 48, kuna duka milioni 30, na wote kwa majina yao na jinsi walivyofanya mpaka wanavyoandika wanapofika, wote tumepata evidence, saa na tarehe na dakika ambayo wamefanya na walikuwa wanafanya mawasiliano kwa namna gani. Kwa hiyo kikubwa hizo fedha zote milioni 520 ambazo ni kwa muda mfupi tumefanya upembuzi yakinifu. Meseji yetu ni moja kwamba sisi tunakwenda kuhakikisha tunapekua kila mahali, tunahakikisha tunamfuatilia kila mtu. Lakini nitumie fursa hii vile vile, tumekamata watendaji ndani ya hospitali ya Mawenzi, tumekamata watendaji ndani ya hospitali ya KCMC, tumepata kamata watendaji kwenye hospitali mafamasi mbalimbali, lakini tunakwenda tunataka tujue, tunataka tunaiagiza na sasa tunataka kufuatilia hata kwenye ofisi zetu za bima afya ni watendaji gani ambao wengine wanashirikiana na hao watu kufanya haya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, sio tu kung'amua kwenye maduka yetu ya dawa, kwenye mahospitali yetu na hata kwenye mfuko wetu wa bima ya afya, tuwajue wale watendaji ambao na wao wanashirikiana na upande wa pili kubadhirifu mfuko wetu wa bima ya afya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.